Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti, sehemu ambayo tunatazama habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Msaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamati ya bunge yaing'ata bajeti, yatofautiana na mapendekezo ya serikali, kodi za simu majengo, wabunge waanza kuichambua. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia ataka kodi zilipwe, atoa onyo, asema ndio zitaipa nguvu serikali, maendeleo yote ya kimkakati kupewa kipaumbele. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kodi ya majengo VAT vyatikisa mjadala bajeti Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni mazito ebuka mazishi ya mama na mabinti zake. Habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika hukumu ya Mdude ya kusanya vigogo Chadema kortini. Habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi pia limeandika majaribio dawa ya ukimwi si halali. Habari katika ukurasa wa 22. Machinga waomba kikao na Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika Samia awasha moto, ni baada ya kushtukia upigaji kufuru wa fedha za umma katika halmashauri ya Sengerema, amtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufika mara moja na kuchunguza kwa undani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika undani wa daraja la JPM Magufuli litawezesha wananchi kuvuka ziwa Victoria kwa dakika 4 tu. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika jinsi mawakili wa serikali walivyookoa trilioni 11. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Mahakama yaelezwa maafikiano aliyoomba mshtakiwa Seti. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lakini pia Uhuru limeandika Wizara ya Afya yaomba kupewa watumishi 1655. Habari inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika CCM yatoa msimamo kuhusu katiba mpya. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru leo tarehe 15 ya mwezi wa 6. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Rais Samia akemea ubambikaji wa bili ni zile za maji, ataka wananchi walipe kadri wanavyotumia, azindua mradi wa bilioni 13.77, ataka wananchi waulindwe. Leo kuongea na vijana. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika hukumu ya Mdude Chadema sasa kutolewa Juni 28. Habari katika ukurasa wa 4. RC Da abaini hujuma ya wizi wa mafuta. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika CUF yasikitishwa kifo cha Profesa Baregu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini Majira limeandika shaka katiba mpya sio kipaumbele cha CCM. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika mjadala kodi za majengo moto, wabunge wataka ufafanuzi ulipaji wa mfumo wa luku. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika wenye namba NIDA kupata vitambulisho mwezi Agosti. Habari katika ukurasa wa 3. Mbowe ataja wachawi ndani ya Chadema. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika ongezeko kina cha maji ziwa Victoria la kuhamisha ujenzi wa daraja la JPM. Habari katika ukurasa wa pili. Mufti ataka kesi ya viongozi wa Uamsho iharakishwe kusikilizwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia Nipashe limeandika serikali yasisitiza uvaaji wa barakoa. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia, vyama vya siasa wamlilia Baregu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia Nipashe limeandika Kamati ya shauri mitaala ya elimu kupitiwa upya, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo limeandika uchaguzi TFF waburuzana FIFA, habari katika ukurasa wa 24. Neymar tisha Brazil ikiua Venezuela Copa America, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika bajeti 2021/2022, Profesa Ngoi vyama wachambua bajeti ishu, suala kubwa hapa ni deni, ila unakopa kwa ajili gani? Iwapo unakopa kwa ajili ya posho za vikao, kununulia maandazi ya ofisini, hiyo ni mbaya. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Jamhuri. Rais Samia mwokoe aliyebambikiwa mauaji, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika polisi washikilia maofisa uhamiaji, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika anayepata shilingi milioni 168 kwa siku amtishia maisha mbunge, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamhuri. Lakini pia Jamhuri limeandika Christant Mzindakaya Umonsi wa Musumo, habari katika ukurasa wa 22. Hotuba ya waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango inapatikana katika ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 20. Katika michezo, Kante kioo cha Mzamiru, habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Jamhuri. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Tumalize udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mafundi watatu waipasua Simba. Mafundi gani hao? Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika vyuma 8 Nabi afumua beki kiungo na striker, faili la injinia lina balaa. Habari hii inapatikana pia katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Kibu ni kikata ya Yanga inaingia Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ishu ya Haruna na Simba, hii ni exclusive, inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti pia limeandika haya Ramos kapewa ofa huko Man City, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mpo Arsenal inamtaka Van Beek, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti linalo makala ya Edo Kumwembe, vipi kuhusu hasara za Sarpong na Yikpe, habari inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Euro 2020 leo Jumanne, Ufaransa versus Ujerumani saa 4 kamili usiku. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2021. Naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina la Toka Zamani TV, lakini kubwa usisahau kuacha mawazo kwenye comment hapo chini.